Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Raundi nyingi kuliko watu niliowahi kucheza nao. Unaona? Kacheza mechi nyingi, ni mtu ana heshima. Hakuna chama cha ngumi kinachoruhusu bondia atoke akapigane ikiwa wanajua hana sifa za kupigana na vigezo vya kupigana na huyu mtu. Sababu lazima wajue, ndio maana kamati wanataka wajue unaenda kupigana na nani, ili wamwangalie na uwezo gani.
Okay.
Bwana, huyu mtu ni hatari kwako, lakini wewe unaweza. Katoka Argentina yule, kutoka Argentina karibia masaa 25 mpaka
Okay.
Yeah, sure, sure.
kufika pale. Kafuata nini sasa pale? Shida yake ilikuwa ni hela. Kwa nini asingekula za tiketi alizopewa? Kwa hiyo lazima ifikie hatua watu wawe wazalendo, kwa sababu sisi tunafanya kwa kujitafutia sisi maisha, lakini kutengeneza njia za watu wengine, pia kuitangaza taifa. Kwa hiyo waachane na mawazo kama hayo.
Ile ambalo wanalizungumza kwamba kutokana na kupigana na babu ndo renki zako zimeshuka, labda hili limekujaje? Maanake zipo habari mitandaoni kwamba
Na uzuri upo live hapa hapa kupitia East Africa Radio Kenya na kusikiliza, Kampala na kusikiliza, na hapa Bongo na wenyewe wenye maneno hayo wanaozungumza wanahisi hivyo.
Mimi na maadui sana, lakini pia na marafiki sana, lakini pia namtegemea sana Mungu mzee. Hamna mtu asiyekubali kama Diamond msanii, lakini kuna watu hawataki hivyo hivyo, lakini ndo anasafiri, anawakilisha vizuri. Kwa hiyo sisemi kila mtu aniombee heri, lakini pia wanaoniombea mazuri ni wengi zaidi waumini kuliko walevi wanaoniombea mabaya. Unaona bwana? Mungu anaangalia dua za watu wema sana. Kwa hiyo watu wema mimi ndo wamenishika, wananiombea Mungu, na kama yeye mwenyewe alipanga nifike nitafika tu. Hayo ni matokeo. Timu tu zinashuka daraja bwana, itakuja kuwa ngumu mzee. Kawaida boxing inatakiwa kila baada ya muda upigane.
Yeah.
Mimi nilikuwa sina management, sina chochote. Nilikuwa na kiu ya kufika haraka. Lakini mdhamini wangu SportPesa akaniambia, wewe una mkataba na sisi, mkataba wetu na wewe ni miaka 3. Sisi tunaweza kuandalia pambano mahali popote. Huna haraka. Umri unaruhusu.
Okay.
Na mimi nina imani, nasema kama Mungu alipanga nipate kwa sababu ya ngumi nitapata tu. Hakuna haja ya kuharakisha.
Ya kuharakisha, okay.
Sasa hao wanaosema hawajawahi kutoa bondia akafika hata nafasi ya 100 duniani. Unaona?
Okay.
Alafu wanasema maneno yao nyuma yao wananifuata kwamba tupeleke tukaonane na MoDewji, kuna tukatumshauri kuandalia pambano. Yani wanataka kupitia mimi. Sasa mimi siwezi kumuunganisha mtu na Mo, mtu tapeli.
Okay.
Unaona? Mo, wale na ndo wao wanaosema hivyo.
Wale
Kwa hiyo Mo akipigwa hela kashatokuwa na imani na mimi.
Okay.
Wakati mimi sitaki kwa nijuane na watu kama wale, alafu tena niwe na sifa mbaya juu yao. Unaona? Kwa hiyo mimi Mungu ndo ananisimamia, wale waendelee tu kusema, lakini ananiombea baya litampata mara 100 zaidi anavyoniombea mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unaonekana ni bondia maarufu zaidi, lakini kibongobongo wanaona kama hauna mikanda hivi. Hapa tulikuwa tunataraji mkanda mmoja kiunoni, wengine shingoni na vitu kama hivyo.
nilifikiri sana ametubebea amekuja nao.
Kila bondia anakuwa na malengo yake na safari yake, sababu hakuna alionishauri nicheze ngumi, mwenyewe ndo nilitaka.
Naam.
Nimepata watu wanaonisupport tu, unaona? Kwa hiyo mimi najua mwenyewe nahitaji ya mikanda gani na nipate kwa wakati gani. Watu ambao washazoea kusema hawawezi kukosa kusema. Chochote wanaweza wakasema.
Okay.
Lakini bahati mbaya na njema zote mzee zinatoka mbinguni. Na bora kupata bahati mbaya kuliko kukosa kabisa bahati.
Naam, inshallah.
Unyeshewe na mvua wala upigwe na jua, wewe upo tu, inakuwa.
Bora bahati kuliko kukosa kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini wakati wangu wa kutaka mikanda bado, lakini ningetaka ile mechi ilikuwa iko ya mkanda. Unaona? Lakini nikasema mimi bado, kwa sababu nimepata nafasi, nahitaji kucheza mechi nyingi zaidi na watu ninaowataka mimi ambao naona watani challenge, unaona? Wanaongezeka, kwa sababu mimi natamani kupigana mpaka niumie.
Hujawahi kuumia?
Yani nataka niumie, ile raundi ikiisha nikihema pumzi hazishuki. Lakini waumia wao kwanza kabla ya kuumia mimi.
Lo.
Maanisha mimi niko fiti zaidi ya wao. Sasa nataka nicheze na mtu wa aina hiyo nipate usubutu huo. Kwa hiyo na chingine mtu kusema kwamba hauna mkanda mkubwa, ina maana mikanda ni ile kwamba chama kinalipwa hela Tupe WBA au WBC.
Naam.
Mwakinyo anautetea ule mkanda mezani na mtu fulani mshinde, na mimi nataka kuja kuchukua mkanda mkubwa kwa mtu mkubwa ambaye hajatarajiwa. Ndio ndoto yangu mimi. Mathalan nimetokea nafasi nimepata kupigana na Manny Pacquiao.
Bwana.
Nataka mimi nichukue mkanda kwa Manny Pacquiao.
Kwa mfano.
Ndio ndoto yangu, na naambia sio kwa mfano, uwezo wangu mimi nasema naweza.
Ndio dhamira yake.
Unaona?
Hivyo dhamira.
Mimi nasema naweza. Siwezi kuaminisha kila mtu kama ni hivyo, lakini ninachoomba siku moja tu Manny Pacquiao akigusiwa kitu kuhusu Mwakinyo aseme naweza, na ndio iwe nafasi yake ambayo hatoisahau katika maisha yake.
Ashtuke.
Mimi nasema hivyo. Unaona? Kwa hiyo kuchukua mkanda kwa bingwa mkubwa ni heshima zaidi kuliko kuchukua mkanda ambao hauna mwenyewe. Sababu atasema jamaa alikuwa bingwa wa WBC miaka 10, lakini WBC yake ilipoteza kwa mtu fulani. Sasa hivi ana miaka 3 anayo. Hicho ndio kitu ninachokiwaza na sio kingine.
Mwenyezi Mungu. Mama Mwenyezi Mungu, si ndio? Na ni kitu ambacho ni automatically kipo hivyo, si ndio? Lakini
Kinafahamika hivyo, lakini sio wote wanafanya hivyo.
sio wote. Okay, turudi kwenye concept kwamba kwa kiasi gani uliweza kuwavutia hawa ambao leo Zahana umekuja naye hapa kutoka SportPesa na wameweza kukufanikishia malengo yako ambayo unahisi kwamba unakuelekea utaweza kufikia kwenye hatua ya juu zaidi katika career yako ya masumbwi.
Wanaotazama ni wengi na kila mtu ana uelewa wake. Lakini nataka kutoa mfano mdogo, nisinukuu vibaya, ila utakaojua namaanisha kitu gani. Unaweza ukawa unamtaka mwanamke lakini kawa ana sababu ambazo wewe binafsi zimekupendeza uwe naye, ambazo mwingine hana, ingawa wanawake wako wengi.
Naam.
Unaona? Na katika mahusiano yenu ukawa wamsifia sana na kupenda, lakini usimwambie kipi kilichokufanya umpende, kwa kuwa kumwambia kilichokufanya umpende waweza kutengeneza au kuharibu zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo SportPesa wamenichukua mimi, wameona kuna kitu kipo ndani yangu. Kuna mabondia wengi Tanzania waliwahi kushinda nje ya nchi, sio mimi peke yangu. Lakini kwa nini iwe kwangu mimi? Mungu sio mjomba wangu. Mungu ni wa wote. Kwa nini iwe kwangu mimi? Lakini kuna kitu wameona ninacho, lakini hawawezi kuniambia tumeona kitu gani, kwa sababu wanaweza wakatengeneza au wakaharibu kabisa.
Okay.
Mimi ninachoshukuru kwamba wamenitoa katika hatua moja kunipeleka hatua nyingine, na imani nitafika mbali zaidi kwa kutokana na support yao wanaonipa na nguvu yao. Lakini mbali na mkataba, wale wananichukulia kama mimi mdogo wao, sababu kuna mambo mengine nje ya mkataba, lakini tunashauriana, tunapata nafasi ya kuelezana. Kwa hiyo ni zaidi ya jambo zuri kwangu hili.
Okay.
Goza, mimi kwa kuongezea hapa, of course leo Hassan Mwakinyo tunaona yupo na kampuni kubwa, anaonekana sasa atakuwa yupo stable hata katika eneo zima la management, lakini alianza kuonekana akiwa anapiga pira la gari ngumi, na kuna watu ambao mtaani wanaamini kwamba Hassan Mwakinyo ni kwa muda mchache kaonekana na amefika eneo kubwa zaidi kama ambavyo yeye mwenyewe pia ameweza kuzungumza.
No.
Labda struggling zake, hustling zake zilianzia wapi na kuna muda gani ambao upo kwenye game? Changamoto zipo nyingi na ulichukulia kwamba siku moja inaweza kaja kuwa kazi na ikakutoa kwenye maisha?
Mzee, mtu asikate tamaa kwa sababu kesho yake haijui, labda niseme neno hilo. Lakini mimi tangu kuanza kupigana kama sio mwaka wa 7 ni wa 8 huu. Na kuna changamoto unaweza kukutana nayo siku moja ikakukatisha tamaa. Lakini changamoto kubwa ni njaa, na niliweza kuikabili. Unaona? Njaa sio mchezo mzee, watoto wanakimbia njaa. Matajiri wana uwezo wakapanda mashamba ambayo yakaleta mazao mpaka kufa kwao, lakini ile kupeleka watoto shule za kifahari yote ni kukimbia njaa tu, kwa sababu mtu akisoma akiwa alipo mshahara si atakula bwana. Njaa ilinitesa sana, na pia nikawa napishana na masaa, nisipokutana nao asubuhi nitakutana nao jioni, lakini nilikuwa na hapa na hapa.
Yeah, okay.
Lakini nikaona ni changamoto tu. Unaona? Hamna mtu anasema karizika na umaskini bwana. Umaskini sio kilema mzee.
Okay.
Oh yeah.
Watu lazima watafute hela. Kwa hiyo unatakiwa upigane kwa moyo, Mungu atakusaidia.